Oi, mambo vipi mtu wangu?
Poa sana, habari?
Fresh, naongea na brother meni nani hapa?
Naongea na Ibrahim aka Mr. Mawazo.
Aha, Mr. Mawazo, imekuwa kwaje mpaka nakuita Mr. Mawazo?
Mr. Mawazo kutokana na talent yangu na pia Mawazo ni jina la baba yangu, naitwa Ibrahim Nasoro Mawazo, na kutokana na mambo harakati ninazozifanya ndio maana watu wanapenda kuniita Mr. Mawazo.
Talent ipi na harakati zipi? Maana umesema talent yako na harakati.
Kuna vingi na vifanya, mfano ukiingia YouTube ukiandika Ibrahim Mawazo kuna baadhi ya vitu nimetengeneza pale, mfano kitu kama mjomba, na nakuwa natoa inspiration kwa watu tofauti tofauti na kuelekeza watu tofauti tofauti.
Okay, Mr. Mawazo, niambie msimu wa sikukuu ni zawadi gani kikufikia una enjoy kinoma noma?
Mie mtu akiniletea t-shirt tu inatosha.
T-shirt yani yoyote au yenye message, kwa sababu wewe mtu wa maneno fulani vya kutia tia moyo.
Inspiration words inakuwa safi sana.
Okay, na kwa nini unapenda t-shirt yenye maneno hayo?
Ni kutokana na actually sisi vijana tunatakiwa tu, unajua tunaelekea katika kukua na katika harakati hizi za kuelekea ukubwa, lazima mtu unatakiwa hujue uwe ni umefunguka kimawazo. Kwa hivyo maneno ambayo yanakuinspire na yanakutengenezea njia ambayo una uwezo ukabadilika kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kwa vizuri sana. Ndio maana napenda inspiration words.
Okay, bwana Mr. Mawazo, ukibahatika kukutana na mtu kwenye kipindi cha Nipe Tano huwa hatukuachi hivi. Tunakupa nafasi ya kuchagua ngoma moja. Niambie weekend hii unapenda kusikiliza ngoma gani?
Weekend hii itakuwa vizuri sana kama nitasikiliza ngoma ya Kala Jeremiah, Kijana.
0444. You ready?
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mambo vipi kijana, pole na mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio, tazama, kuna jambo la maana ni.